Na maji.
Now, still on the heavy rains, Lamu County government and Red Cross vehicles carrying relief food, supplies and non-food items for over 300 families marooned in Lumshi village were stuck in the mud following heavy rains and rising water levels in the wake of the floods disaster. Lamu Governor Issa Timamy, who was leading the convoy together with Kenya Red Cross officials and Alkia Foundation, both humanitarian organizations, was stuck despite using four-wheel drive vehicles. Lumshi village is completely cut off as the Oxbow Lake, which is normally dry, is currently full and the level is increasing.
Leo tuko hapa Lumshi B na pia Lumshi A na pia tuna elekea maeneo ya Chalaluma ambayo iko katika ward ya Witu, na safari yetu hasa ni kwa sababu ya hali ya mafuriko hapa Lumshi A. Wamezungukwa na maji na hata wao kufika upande ule mwingine imekuwa shida.
Katika sehemu ya Lamu kuna vijiji kama vinne hivi ikiwemo Lumshi, ikiwemo Chalaluma, Pangani. Hivi ni vijiji ambavyo tayari vimeathirika na mafuriko, na ukiangalia hiyo namba kufikia juzi kwa tunazungumzia 200, 260, lakini leo tunazungumzia zaidi ya watu familia 500 ama 600 hivi ambazo zimeathirika.
Siku ya leo tumeweza kukumbuka wenzetu kupitia ufadhili wetu kwa chakula ambaye kwamba ni fortified meal. Fortified means imeongezwa nutritions, na hiyo kwa sababu tunajua hali kama hii ikitokea tutakuwa na maradhi, tutakuwa na kijiji kama hii watu hawawezi kutoka kwenda, is cut off, so tunajua watapata chakula na pia madawa na maji safi.
Tumetembelea nyumba takriban 12 ambazo ziko na wagonjwa ambao wako na tabu kutoka, wale watu wazima sana, wamama wajawazito ambao hawajapata zile huduma za clinic na wale ambao wamezaa na hawajaweza kufikia clinic kwa sababu hizi barabara zimekatika. Tumeweza kuwapatia chanjo wale watoto walioko pale kwa manyumba, tumeweza kuwatibu na wale watu wazima pia tumewapatia dawa. Kwa bahati mmoja wao amekuwa na shida ambayo haitaweza kusuluhishika hapa na tutaweza kuenda naye hospitali ya karibu ili aweze.